Sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
9 na 6.
Zote namba.
Mariam. Hivyo nataka mimi niongee kwa lugha gani? Au nitoe kodi gani ili uamini kwamba msela kule na believe maisha yangu? Au ndo nitoke niende road nikatangaze oya ngoma Nagwa kubwa la maadui la masela. Amemwelewa chula yake afu chula yake analukaluka. Si ndo manake? Kwa nini unashindwa kuelewa kodi zangu sasa? Au ndo waje wauni maskani kila anapokuja kununua mtu kazi nimwambie wa mwanangu hii kazi nakuzia lakini nampenda mtu fulani. Niongee mara ngapi ili uelewe mchumba? Kodi natoa mara kibao, mimi nakupenda kweli afu mimi sikupendi wewe kukuchezea. Sema Mariamu unachukulia kama vile ile ngangande maandazi. Unachukua mimi kama kikogwa kumbe hujui kabisa mimi mtu wa boribo. Mariamu mimi nakupenda kweli. Ila ukichukulia kama mcheza singeli by Yoda afu tinta.
Nagwa, naomba uniache. Mimi naenda kuwa mke wa mtu.
Mariamu. Kwa uchula vipi umaniga? Kwa uchula na mwakunitupa bichi bila boya, si ndio? Alafu nyinyi machizi boti mpo. Si ndio? Sasa uchula mimi mwanangu nampenda afu ananichukua ananijibu nini sasa kama vile ananijibu nini kama vile?
Sio kweli. Sio kweli, kwanza ondokaje huyu?
Dharau blaza ujue.
Wewe. Sikiliza, sema nini? Hapo wenyewe ulipeni shemeji yenu. Jembe juu
Jembe juu.
kwa heshima.
Ndoa ya msela ndoa.
Bubuza ndo DJ.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, yani kuna masela waloshindikana kwao. Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao. Ukijifanya mswahili utakutana na waswahili, ukijikuta mchawi utakutana na magwiji. Kuna watu wanapenda kuloga kwenye hii ndoa, hawajui kama vina muda.
Ah, oya vipi mboi?
Uko poa ndugu yangu?
Zile zile.
Mungu mwema bwana.
Texas.
Kabisa.
Vipi mbona uko mtaani kwetu leo?
Mbona maneno yako haya?
Oya bichi langu deli lazima nikatize.
Ah, mimi nafurahi tumekutana tena kaka.
Au sio?
Eh.
Saluti ndugu yangu, mimi nafika mbele hapo.
Au sio?
Ya.
Hebu naomba tukae kidogo kama tuzungumze.
Niingie kwenye gari.
Ingia tuongee kaka. Tuzungumze.
Baridi.
Haina maana.
So bless.
Vipi ndugu yangu?
Bwana poa vipi mzee?
Mambo yanaenda?
Zile zile.
Na siku nyingi.
Ah bwana Texas baba.
Bwana, tangu siku hiyo hatujaonana kaka.
Ah mwanangu si unajua haya ndo mazingira yangu.
Kabisa. Na mimi nimekuona, nilikuwa nimekaa hapa nikakuona unatokea hivi nikasema ah, huyu ndugu yangu basi siwezi kumwacha hivi hivi, acha nikusalimie. Lakini nimekuona yani unavyokuja by the way kama mtu fulani hivi ambaye uko sawa na stress kaka. Nini shida ndugu yangu? Kama una jambo lolote tuambiane. Si vijana basi. Unajua tushakuwa familia sisi.
Kwa nini umeamua kuniuliza swali hilo boy?
Kwanza nimekuona unapokuja, nilikuwa nimekaa hapa nimetulia, namsubiri mchumba hapa, nimekuona kaka. Nilivyokuona ndio unapokuja nikawa ndugu yangu kama hauko sawa. Na the way hata tulivyokusalimia hapa kama ndugu yangu, naona kabisa kuna kitu kiko sawa. Na tukashare kaka, sisi familia, sisi vijana, tukaambiana kama kuna changamoto tukasaidiana, maisha mengine yakaendelea tu. Yaani movement zako tu nilivyokuwa nakuona ndugu yangu kama una fulani, nimeweza kuona muda mrefu tangu nisaidie na kuona kuja kama una mawazo hivi kaka. Uko salama?
Ah, mimi mbona niko fresh ndugu yangu.
Hapana kaka. Unajua unamsoma mtu tu ukimuona. Kwa mimi nilivyokuona umepita na ulivyokuja hapo na kunisalimia kuna kitu na kiko sawa. Shida ni nini mzee wangu? Kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza tukasaidiana sisi vijana, niambie, tutakusaidia mzee. Usisite kuniambia kama una lolote, niambie kwa sababu mimi naamini msaada wako wa siku yetu ulionyesha kwangu imekuwa kama ni faraja kubwa sana kukuona kwa mara nyingine tena. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho unahisi kiko sawa, hebu niambie tu kaka.
Ah, ndugu yangu mimi bwana kiukweli siko salama.
Nini tatizo ndugu yangu?
Ndugu yangu kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Unaweza ukampenda mwanamke afu mwanamke kaja kupenda msela.
Sure.
Lakini pia anaweza kajaelewa mazingira.
Lakini pia naamini bwana, kila kitu kina wakati.
Kabisa pacha.
Lakini sasa mbona mimi wakati wangu bado kwa yule mchumba? Kila ninapojaribu kumfuata, ninapojaribu kumwambia nakupenda, oyo mboi nabaki tu kupata maumivu. Baba yake ni mtu ambaye ananitolea maneno machafu kila siku. Yaani nachoka sana ndugu yangu. Ndio maana nikuta niko lesi sana mboi.
Ni binti ambaye mnakaa naye mtaa huu au ni binti ambaye yuko sehemu nyingine tofauti?
Yes, anaishi mtaa huu.
Anaishi mtaa huu. Acha nikwambie kitu ndugu yangu, unajua mapenzi jinsi yalivyo, ni kitu ambacho tumeumbiwa sisi binadamu tupendane, kwa mwanamke na mwanaume. Lakini inapofikia hatua ukaona mtu akupendi, akupi attention, inawezekana bado muda hujafika. Kwa hiyo utakiwi kuumia kiasi hicho. Inatakiwa ujipe time ya wewe kuona kama unaweza ukatafuta njia nyingine ya kuweza kumshawishi yeye kuwa na wewe. Na mimi naamini tu kwamba kama ni kweli wewe unampenda kabisa toka moyoni, basi naamini kwamba tena yeye pia utakapoendelea kumwambia jinsi unavyomface, unavyomwambia yale maneno ambayo mazuri kama mwanamke atakuelewa. Sidhani kama kuna shida kwenye upande huo. Labda kama kuna changamoto nyingine pengine, lakini kama ni hiyo tu, mimi nakushauri usivunjike moyo. Mungu yupo na atakusaidia kama atakuwa fresh tu, kwa sababu vijana tumeumbwa tupendane, na kama kweli umependa ndugu yangu, basi nakushauri stick hapo hapo, amini itakuwa
Ndugu yangu asante sana.
kuwa na amani. Mimi naamini atakuwa wa kwako kaka.
Nashukuru sana. Asante sana.
Unaamini hivyo?
Naamini ndugu yangu.
Ndugu yangu, usivunjike moyo kabisa.
Sawa. Jina lako nani askari wangu?
Mimi naitwa Jembe.
Jembe.
Wewe unaitwa nani?
Da, mimi ndugu yangu naitwa Nagwa. Au unaweza ukaniita Nagwa Sela.
Okay.
Yeah.
Nafurahi kufahamu Nagwa.
Asante sana.
By the way, unajua ile siku tumekutana pale,
Yeah.
mkanisaidia, alafu ghafla tu mkapotea. Nataka nikupe hata shukrani ndugu yangu, ukaondoka.
Usiwaze ndugu yangu Jembe. Oya, hiyo yaishi.
Familia hiyo ndugu yangu, tuko pamoja au vipi?
Oya, salute. Yeah, Texas.
Mimi nakubali ndugu yangu.
Bwana mimi pia nashukuru sana.
Pamoja sana, ndo mtaani kwako hapa, basi mimi nafurahi.
Mwanangu, yani wewe ukiona kuna mshamba unataka kuletea noma, basi wewe nivutie.
Okay.
Usi bwana wewe kubwa maadui la masela, kuna watu wananiletea session.
Basi imeisha kaka.
Au sio? Bwana salute mbo.
Nakubali pacha.
Basi poa, mimi ngoja nikaendelea mitikasi.
Basi haina noma, tutawasiliana.
Haipingwi baba. Texas. Oh, baridi ndugu yangu bwana.
Haina noma.
Kwa heshima baba.
Pamoja.
Salute.
Shukrani sana.
Zile zile bila kuchoka.
Okay. Nakubali.
Ah, salute.
Umesemaje?
Naona upo na malaya wako, si ndio?
Dada koma. Tena koma na makaburi ya kwenu sawa eh? Malaya wewe na familia yako, sio mimi malaya. Shenzi nini?
Afu sikia nikwambie kitu Chiku. Swala la kumuita mke wangu malaya, naomba hilo swala life. Tena naomba ukome kabisa Chiku. Sijui kama unanielewa. Huyu mimi ndo mwanamke ninayempenda. Mimi wewe sikupendi na sikutaki wala sina shida na
Ocho, nilikuwa nakupa kila kitu, pesa, kila unachokitaka. Ina maana ulikuwa unaniongopea, si ndio?
Lakini Chiku, wewe si una mume wako? Si uende kwa mume wako? Niache mimi na mapenzi yangu. Au unataka mpaka niende nikamwambie mume wako jinsi gani unavyonifuatilia fuatilia? Eh? Unataka nikamwambie mume wako?
Asante, asante sana, nashukuru kwa hilo.
Hem, kwenda bwana wewe. Asante ya nini? Malaya mkubwa wewe. Mtu bado anahangaika kwenye nanili za nanili ndoa za nje. Mshamba mkubwa wewe. Kuna wewe.
Anazingua. Yule anazingua tu.
Tena hata usiongee chochote. Hivi Ochu. Juzi uliniambiaje? Oh, usinichiti sio nini na nini na nini. Kumbe wewe ndio kwanza kuja kunichiti. Sasa nisikilize. Unikome.
Nisikilize Nairam.
Achana na mimi bwana.
No, usinifanyie. Nairam. Nisikilize kwanza ngoja. Sikia, Nairam.
Songo za pesa hizi bwana.
Safi kaka, vipi?
Salama kabisa.
Karibu.
Kama nilivyokuambia mwenyekiti, mimi ni mgeni katika mtaa wako huu.
Ndio.
Lakini tangu nifike hapa kuna binti mmoja ambaye nimemuona hapa. Ningetamani kumpata kupitia wewe. Ni binti fulani hivi, anavaa stara hivi anajistiri. Mweupe, alafu sio mrefu sana, sio mfupi sana, wastani hivi.
Ni mrefu.
Mrefu kiasi, sio mrefu sana. Ni binti mmoja hivi anajistiri sana hapa mitandio.
Anapenda kuvaa nguo ndefu. Kama mweupe hivi.
Mweupe hivi, sio kama ni mweupe.
Nishamjua.
Ushamjua eh?
Ni binti mmoja mstaarabu mstaarabu hivi.
Kabisa.
Baba yake ustazi ustazi yule.
Okay.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Yule binti namfahamu na jicho unalo kweli.
Asante sana.
Binti katulia.
Asante sana.
Hana makando makando. Kwa hilo andika binti tumempata.
Basi mimi nisiongee sana mwenyekiti, naomba nikuache, lakini sasa naomba nikupe nipate la soda mzee. Unajua, hii utakunywa soda.
Hilo limeisha.
Asante sana.
Hilo limeisha bwana.
Asante sana.
Yaani kuhusu mke limeisha.
Hey. Nakutegemea.
Haina shida.
Nakutegemea sana.
Haina shida bwana.
Haya, asante sana.
Haya bwana.
Haya. Mimi nikuwepo bwana.
Karibu sana. Haya.
Haya.
Mungu anisaidie.
Chiku, hivi ni kitu gani? Ni kitu gani unakosa wewe mwanamke? Ni kitu gani mimi nifanye kwako ili kwako mimi thamani yangu ionekane? Napambana kwa ajili yako, nafanya kila kitu kwa ajili yako. Leo hii unasubutu kuniumiza mimi na kunizunguka mimi. Unasubutu kuniumiza mimi na kunizunguka mimi. Ni kitu gani Chiku unachokosa kwangu mimi? Unasubutu kwenda kwa mganga, unataka kuniroga mimi, unataka kuniumiza mimi, unataka kunipoteza. Ama nini nifanye mimi? Sasa kwa taarifa yako, upumbavu wote unaofanya mimi nautambua. Kila kitu unachokifanya wewe mimi nakielewa. Una chochote utakachoweza kunizunguka mimi nilichokuwa sikijui. Kwa taarifa yako, hakuna chochote unachokifanya wewe mimi nilichokuwa sikitambui. Lakini sawa, endelea na upuuzi wako.
Shehe wangu, Mungu akiamua lake, shetani hata ingilie. Shughuli uliokuwa umenipatia ile jambo letu lile. Jambo murua, jambo mwanana. Chuma hiki hapa hiki. Jembe. Huyu bwana sina mashaka naye. Mwadilifu, mtu wa dini kama ulivyosema. Hana makando makando. Bwana Jembe.
Naam.
Bwana huyu ndo baba yule binti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana Mangitu, huyu kijana mimi sina mashaka naye.
Shoga yangu na wewe wa moto.
Sipoi.
Nipe kwanza wa ubuyu.
Shoga yangu Mariamu anatembea na Nagwa.
Ah, Mariamu huyu huyu mtoto wa shehe.
Kumbe mimi namuongelea Mariamu gani?
Ah, bwana wewe, we naye kwa kuzusha.
Wewe naye kwani uamini?
Yaani mtoto wa shehe, Mariamu huyu mtoto wa shehe leo akatembea na yule msela.
Kumbe
Ah, maajabu.
shoga yangu lilinikuta sakasaka, unalijua sakasaka wewe? Nilikuwa nataka nibebwe mimi. Si unamjua yule boy wangu?
Namjua ndio.
Shoga yangu kanitumia nauli mama. Acha niipweke chini ya pua.
Mashaka naye sina kabisa. Bwana, ongea naye.
Heshima yako sasa. Kama alivyoongea mwenyekiti hapa, mimi naitwa Jembe, lakini makazi yangu ni South Africa, siishi Tanzania.
Na Tanzania pia nina ndugu, lakini mamangu mkubwa ambaye pia anaishi nje ya mji.
Subiri kidogo.
Naam.
South Africa. Anaishi South Africa. Tuendelee.
Okay, kwa hiyo hapa Tanzania mimi sina ndugu, ila na mamangu mkubwa ambaye yuko naye pia nje ya mji. Kwa hiyo nimefika hapa kwako Faza ili niweze kupata mke. Kwa hiyo naamini Mariam atakuwa mke sahihi kwangu. Ndio maana tuko hapa.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Karibu sana kwanza.
Asante sana.
Mariam ni binti yangu.
Ilitaka kunitokea puani. Nilikuwa nataka nibebwe mimi. Haya haya huyo. Shehe huyo hapa.
Yaani wewe nakwambia.
Yule baba yule, Mungu ambariki shoga yangu. Si ndo kaja kunifumbua macho. Anaambia wewe ndo unataka kuolewa kumuoa mwanangu. Mimi he la haula.
Mimi ndio baba yake Mariam.
Ndio.
Nafikiri vingi kakwambia wewe. Mimi napenda sana mcha Mungu. Mtoto wangu napenda olewe na mcha Mungu. Au anaipenda dini kama alivyo sasa. Kwa hiyo hata kama utamuoa, naomba usije ukampotosha kabisa mwanangu. Sababu ni binti ambaye nampenda sana. Nimemfunza dini toka akiwa mdogo mpaka anafika vile unamuona akiwa mstaarabu. Kwa hiyo Bwana Jembe, mke umepata, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Na mimi lazima niwe mshenga. Mimi mshenga, sio mimi sio mwenyekiti sasa ni mshenga.
Asante sana.
Binti nenda. Mimi nakwambia shoga yangu nilikimbia mbio hizo. Wewe acha fanya kama unaona.
Sasa shoga, nikwambie. Huu ubuyu huu naenda kuumwaga mahali husika. Sipoi. Kimpesa furu kujiachia babu. Shoga. Kwa heri.
Haya.
Nadhani ulimaanisha msichana huyu.
Vipi?
Deke eh?
Mashallah.
Akisiye kama mlio wa mbuzi.
Mashallah.
Ukija kuangalia kumbe mbuzi hamna.
Mashallah. Mashallah.
Bwana Mangitu, uji wetu bwana bosi wangu kuja kuangalia chombo chake.
Naam. Karibu sana.
Asante sana.
Mariam, nafikiri nilikwambia kuwa nakutafutia mchumba. Uachane na hao wauni wote wa mtaani. Mchumba ni huyu hapa. Huyu ndo atakuwa mume wako.
Ehe, dada nimekumbuka kitu. Wewe ndo uliniambia unampenda Nagwa, huli, hulali, yani bila yeye, bila kumuona yeye.
Ndiyo nampenda, kuna tatizo?
Roho yako haitulii mpaka umtie machoni. He, mapenzi haya jamani. Sasa taarifa nzuri ni kwamba Nagwa ana mpenzi wake. Nagwa ana mahusiano na mtoto wa ustadhi. Upo dada?
Na naomba sana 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 asije akakupotosha kuhusu dini.
Sawa baba.
Najua mwanangu nimekulea vizuri. Nimekulea katika misingi ya dini. Jembe,
Naam, Faza.
mimi nasema huyu mtoto babake ni mimi. Ukisikia Ustazi Mangitu ndo mimi. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Mimi nafurahi pia kumuona binti kwa sababu pia mimi nafsi yangu imeridhika. Kwa hiyo ninachokiomba sasa kwa yangu kwa upande wetu nikaandae swala zima la harusi.
Hii haina kuchelewa baba. Chap chap tunachukua chumba chetu South Africa.
Asante.
Au sio?
Asante sana.
Haina kuchelewa.
Asante sana.
Chelewa chelewa tukuta mwana si wako. Mama, South Africa bongo bye. Yeah. Na ndege.
Asanteni sana.
Shukrani sana Faza.
Haya.
Karibuni sana.
Shukrani sana.
Bwana, si tukuache.
Haina shida.
Au sio? Mama. Haya, kae salama.
Haya, karibuni.
Haya.
Sisi tulikuwepo.
Haya.
Haya, karibuni sana.
Ya msela ndoa, ndoa, ya msela ndoa.
Bubuza ndo DJ.
Si unamjua yule mtoto wa ustadhi Mangitu?
Ndiyo namjua.
Basi shoga, basi dada yangu. Mpaka nataka kuchanganyikiwa, nataka kukuita shoga yangu. Yaani dada yule ndo pumzi yake Nagwa.
Unasemaje wewe?
Una chako. Oh.
Nakwambia huna chako dadangu. Mapenzi haya jamani. Shusha pressure, shusha pressure. Yaani wewe dadangu ninavyokujua wewe.
Achana na mimi bwana.
Usije ukaenda kujinyonga bure. Dada, subiri sasa tuongee. Mbona sijamaliza unaondoka, unaenda wapi sasa?
Ya msela dawa,